Nanga. We Nanga.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Ah. Sasa mwenyewe ndo simu nyingi, oh, aini waini waini.
Ah, mbona kwenye simu hiyo kwa sababu gani?
Nika
Simu mimi nataka niache. Sitaki kutoka na simu.
sasa unaachaje simu sasa? Au wewe unapoenda huko ndo umepakalia?
Eh. Ndio maana bwana hata mimi simu.
Sio nafika sehemu tena tunaanza kuulizana, wewe ndo unaopajua, mimi sijui chochote.
Ah. Ah, wetu wenzetu. Wenzetu hivi vitu mbona vimeisha hivi.
Oho.
Sikiliza wa time kwanza nimshike Kevo.
Nani? Njoo bwana na wewe Nanga bwana.
Kevo.
Nini sasa? Nini?
Namshtua Kevo chapu.
Kwa nini? Wewe twende watatu vipi kwani si wawili hatuwezi kupiga hiyo issue?
Kwani sio kupiga tatu? Futa hivi.
Oh.
Sida mswaki hiyo.
Takuwa wewe si umenikulupua kulupua.
Basi. Ngoja nimshtue chapu bwana.
Nanga, nisikilize basi, acha hayo mambo yako bwana. Kwanza Kevo atakuwa hayupo sasa hivi.
Yupo, si nimeongea.
Hayupo.
Mimi nimeongea naye.
Kasemaje?
Kaniambia nimcheki.
Muongo huyo, muongo. Muongo kweli tena.
Ah, ngoja nikwambie hii kazi kiuhalisia kabisa ngumu.
Ngumu ndio.
Sawa, afu kama ngumu. Wewe ukicheza 200, mimi nikicheza 200, yule akicheza 200, tunaweza tukamaliza kwenye saa 1, saa 2 usiku.
Hapo 300 300 saa 1:30 inaisha hiyo.
Sio kweli. Sio kweli. Babu, tulipiga 100 100 bwana, tulipiga 100 100 mimi na wewe tumemaliza saa ngapi?
Kwani nini? Kwani nini? Si tukisema
Nisikilize. Riziki mantasha. Chukua riziki yako. Sababu kwenye 200 unapata 400,000 bro.
Ndio.
Aya, mimi nikichukua 400,000, Kevo akichukua 400,000 yake, nani atamuomba hela mwenzie wiki hii?
Maana nasemaje Kevo, wewe achana naye. Twende sisi.
Kwa nini tuachane naye? Si mwanetu?
Wewe tatizo unataka kuleta gundu kazini. Yaani hilo unataka kwenda kuleta gundu kwa sababu mtu kakuona wewe. Muona bwana, wewe ndo umetuona sisi na sio sisi, ni mimi. Unataka kumshirikisha mtu mwingine ambaye hana maana kabisa kwenye kazi.
Kevo ana gundu la nini?
Na wewe Kevo tunaweza tukaenda kule, kazi yenyewe akaiharibu. Hata asipoiharibu.
Kwa nini? Kwa nini anajaribu?
Wewe hujui bwana yule Kevo, Kevo ana kigundu, ana kinuku. Yaani kama mtu fulani alikuwa
Wewe toka lini tufanye kazi na Kevo kasha kuharibu kazi ya watu toka lini?
Ii, wewe kumbe Nanga hujui. Yule mimi si ndo natokaga naye sana. Wewe hujui kwa nini mimi siku hizi namkataa kataa. Hivyo hivyo. Yaani ana gundu
Ila mimi hajawahi kuharibu kazi to, mimi kazi zote ninazomuitia mimi hajawahi kuharibu. Wewe ngoja mimi namshtua yeye hapo tu.
Nanga, wewe tatizo lako unataka tuchelewe. Wewe unataka tuchelewe. Wewe umjui Kevo kiundani. Wewe nisikilize mimi. Kevo anaweza akapata hiyo hela yenyewe hiyo akaenda kutumia kama sijui mtu gani mpumbavu mkubwa.
Si hela yake. Hela si yake kashafanya kazi.
Ndo mtu usifanye maendeleo.
Yapi?
Yaani hela yako eti ndo utoke hapo uende baa huko urudi huku huna hata kitu afu uje kuniomba mimi.
Wewe hizi kazi umefanya mara ngapi?
Mimi nifanya mara kibao.
Una maendeleo gani? Wewe na Kevo nani ana maendeleo?
Si haba.
Uona ngoja, uona la godoro nchi ngapi?
Wewe tena unaanza kuhesabu vitu vya ndani maana yake nini?
Ah, godoro lako nchi ngapi?
Achana na hayo mambo bwana Nanga.
Kevo ana nchi 12. Nchi 12 analalia. Ana ile mitanda ile yenye nani yenye mibao mikubwa ya masofa ile.
Sasa mimi si ndo nimemshauri.
Ana TV nchi 55.
Mimi ndo nimemshauri, yani bila mimi.
Wewe mbona huna ndani kwako? Mbona huna ndani kwako?
Sasa mimi si mtu wa loko, mimi unafikiri yule tozi, afu Kevo tozi, afu kitu kingine akili hana. Mimi nakwambia.
Kwa unamshauri mtu afanye vitu vya maana kwa sababu akili hana.
Mimi nipo loko, afu yule pale anapenda vitu fulani expensive. Unajua mtu fulani yuko tozi tozi.
Hem, sikiliza, niambie kwa sababu gani wewe unataka Kevo twende naye. Hem, niambie sababu ya msingi ili nikuelewe.
Yule mshikaji jao mwanangu. Yaani sisi tunaishi naye yule lakini naishi naye basi. Si unajua tena mtoto kama akishaumia mkono uwezi ukaukata. Mwanangu. Kwanza yule mchizi ana tabia za kujishaua shaua. Yaani unajua mtu fulani anakuwa kama anavimba muda mwingine.
Anajisikia. Sasa mbona mimi nikiwa naye onyeshi hivi?
Ha?
Mbona mimi nikiwa naye onyeshi hivi?
Wewe uone Nanga. Yaani tatizo lako wewe unamwangalia mtu hivi ize ize. Muangalie kwa jicho la tatu. Mzumu hivi ndio utaona kabisa Kevo jao hivi. Mtu wa kukunja. Unaona kama hivi tunaenda tunapiga dili ile hela tunaopata, lakini yeye kwake anaona ndogo.
Ah, mtu akukunja.
Yaani unaona kabisa kijicho chake hivi anakuwa anakuangalia ni.
Yaani anakuwa sio mtu ambaye anaridhika. Anaona kama watu mnapata hela nyingi.
Sasa mtu huyo wa nini rafiki yangu? Alafu
Ah, huyo sana kwa anakwamisha huyo.
akitoka hapo hela zake anaenda anazitumia ovyo ovyo, yani anazitumia ovyo ovyo.
Ili mradi anazidogosha sasa.
Ili mradi sasa nyie wengine muonekane kama mlikuwa mnamuonea au vipi.
Ah, ndio ile inaonekana mtu kazi nyingi cha maana hakuna.
Kwa bora mtu mfanye wenyewe, hela inayopatikana utajua unajigawa vipi.
Hapo unafanya kazi afu tunaenda kumpa hela.
So kumpa, yani ile inakuwaga kama kiposho fulani ambacho unamtia hata mteni 20,000.
10,000. We, ana mwanamke ana mimba ujue yule. Mimi ndo maana nataka nimpe mishi, ana mwanamke ana mimba ujue anakaa naye.
Yule ajielewi, mimi sinakwambia bwana nanga bwana.
Ana mwanamke ana mimba anakaa naye. Sasa unampaje mtu 10,000?
Wewe unaonea huruma watu wenyewe hawajionee huruma. Mimi sinakwambia mwanangu.
Au inawezekana ile mimba ikawa sio ya demu, ya sio ya kwake.
Sio yake, yani yule pale analea tu ili mradi kashabambikiziwa. Wewe si mtu wa mademu, anapenda mademu ovyo.
Ah.
Umjui Kevo mwanangu. Kwanza Kevo mimi ninavyohisi hata anaweza kuwa mchawi mchawi.
Mm.
Kwa sababu kati yetu yeye ndio mtu mkimya mkimya. Yaani wewe mwefikiria mtu mpo naye hivi anakuwa sio mtu wa kuongea ongea sana. Yupo tu akishiriki jambo kacheka. Sasa wewe uone katika wana huyo mtu anaweza akawa mchawi.
Kama hiyo kama inakuja hiyo.
Nakwambia mwanangu.
Hiyo kama inakuja hiyo.
Yaani kuna vitu inabidi tujijali sisi wenyewe.
Wewe kwani umewaza Kevo anaweza kuwa mchawi? Kwani umewaza hiyo?
Mimi nimemuona tu. Mimi sinamuona tu hivi mtu anaweza kawa mchawi.
Ah, wewe ukiangalia hivi ushirikina unakuwa unamjua.
Dalili za mchawi unaziona tu hivi.
Ah, kwa kutazama.
Ukimwangalia hivi unaona kabisa huyu mchawi.
Huyu mchawi. Hivi una experience hiyo?
Hiyo ipo kikawaida hivi unaona mwanangu.
Ila nakubali.
Sio kumpa issue wewe.
Nakubali.
Haki ya Mungu tena nakwambia.
Oh.
Yule sio kumpa issue.
No.
We tupige sisi issue tumalize, kila mtu achukue chake. Yule kama tunakutana naye, mimi nikimpa 10,000, ukimpa 20,000, 30,000 inamtosha. We vipi bwana? Mimi simpendi kama nini yule jamaa, yani simpendi sijui kwa nini. Basi tu tunaishi ili mradi. Yaani mambo yake yani mimi simkubali mwanangu. Mimi sikubali yani bora hata wewe mwanangu. Mimi watu wa hivyo waga siwakubali yani wapo hapo. Nasikia sana. Wewe cha msingi.
Mimi siendi bwana.
Sisi tukifika pale.
Siendi. Siendi.
Sisi tunaanza kukimbiza zile
Siendi. Mimi siendi. Wewe nilichogundua mbaya. Alafu hizi kazi za kuja kutugombanisha.
ubaya nini?
Ah, mimi nilichogundua mbaya. Wewe huwezi ukamsema, yaani huwezi ukamsema vitu kama hivyo afu unamsema mtu mwanao. Ina maana wewe kuna siku unakuwa na Kevo unaniua mimi. Nishagundua hicho kitu.
We mimi siwezi kupiga story na Kevo.
Wewe mbaya. Hapana. Hapana. Hapa mimi cha msingi namuita Kevo. Tunakaa chini. Alafu uongee yote ulikuwa unaongea. Yaani tumuulize Kevo uchawi wa nini? Kwa nini anakaa anatukunjia kati hela tunaona wote tunapata hela nusu kwa nusu.
Umeona sasa?
Na hizi mishe tunazozifanya unatakiwa ukumbuke Kevo ndo kontawa. Yaani sio kusema eti mimi ninavyopata madili kwamba eti mimi ndo ninajuana na mabosi. Kumbuka kabisa kwamba alotupeleka pale nani?
Hivyo?
Sasa
So wewe
mimi wapi? Mimi wapi? Mimi wapi? Madili yote Kevo ndo alikuwa anatupeleka au kwa sababu mimi nilikuwa nakushtua wewe? Kevo alikuwa anapiga simu saa 11, baza 1 2 3 4 5, njoo na kitu fulani, mimi napita pale nachukua nguo, anaenda anabadilisha, anapiga mishi. Anatoka kwenye ulinzi anakuja sokoni, anatoka kwenye ulinzi anakuja sokoni. Mpaka leo hii sasa mimi na Kevo nani ana damu kubwa? Si Kevo? Wewe ujiulize hicho kitu. Angekuwa mbaya wale watu wote wangemwamini kwenye biashara zao. Watu wanatoka Moshi huko na makontena ya mandizi huko, rafiki yangu, simu zinaita kwake. Kwa nini haziiti kwako? Au kwa nini haziiti kwangu? Kama yeye kweli mchawi au kama yeye ana kilo cha hivi. Mungu anawasaidia wale wote waliokuwa smart bro. Mungu asaidiwe ndo wazimu, mimi nakwambia. Yaani mtu akiwa na moyo wa kutoa kuwasaidia waja wake, Mungu anampa zaidi. Na kama una roho ya kukunja, Mungu akupi bro.
basi ungemcheki tu wengine.
Nimcheki nani? Nikimcheki hata Kevo wewe uendi. Kwa sababu huwezi ukasema vibaya. Yaani wewe ni mtu ambaye unatakiwa umpambanie mwanao. Yaani wewe sio mtu wa kumsema Kevo. Alafu eti unamsema Kevo unamuua kwangu mimi. Ina maana kesho na kesho kutwa unaniua mimi kwa watu wengine. Wewe snitch baba.
Wewe muite tuondoke.
Wewe snitch, alafu wanaume hatuishi hivyo, mimi sijapenda. Mimi hata kama nikimshtua Kevo, kwa Mungu siendi naye.
Nanga.
Serious mwanangu, siendi naye.
Mi leo sina hela kabisa yani.
Umeiona?
Sielewi.
400,000 ile. Siendi, naongea na Kevo, afu tutaangalia alternative ya kufanya. Ila wewe ulichokifanya jaa, wewe mtoto wa kiume. Alafu wanaume hatuishi hivi. Amini kwangu.
Leo sielewi mwanangu yani.
Wanaume hatuishi hivi hata kidogo, mimi nakwambia. Wanaume hatuishi hivi. Wewe unakuwa jaa bwana, unakaa unamzungumza mtoto wa kiume mwenzio rafiki yangu, alafu unamkandia tu. Tena bora ungekuwa unaongea naye kawaida, wewe unakuja kumwambia mtu Wewe una uwezo gani wa kumuona mtu huyu mchawi eti kwa kumwangalia unajua huyu mchawi? Sasa mchawi sio unamuongelea mtu vibaya.
Vingine masiala.
Mchawi wewe, mtu unaona kabisa mwenzio eti anakaa na mwanamke ana mimba, unasema mimba sio yake kabambikio. Ile mimba ngapi alobambikio? Acha unafiki bwana, wewe mtoto wa kiume, mimi sijapenda babu.
Vingine masiala nanga.
Masiala wapi huko serious babu? Gendi.